Mapenzi yanarani dunia, mapenzi yanaumiza, mapenzi yanatesa, mapenzi yanakufanya uone huna sababu ya kuishi duniani. Maumivu ya mapenzi ni makubwa sana na makali. Unaweza ukafiwa na mzazi mmojawapo, aidha mama ama baba, ikauma na ukalia, lakini mapenzi maumivu yake hayana mfano. Maumivu ya mapenzi ugusa ndani ya moyo na mwili mzima, kiasi kwamba unajiona huna thamani ya kuishi duniani na huoni sababu gani uliumbwa na kuwepo duniani. Ah, ndugu yangu, mapenzi yanatesa sana. Hii ni Mengi Simulizi. Karibu sana. Mwanasimulizi wako wa leo anajulikana kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Na kuletea kisa kizuri sana, kisa ambacho kitakufundisha na kujua nini maana ya mapenzi. Ujana maji ya moto. Ujana maji ya moto haijamaanisha kwamba ukiwa kijana ni kama maji yanayochemka. Hapana, ila ujana maji ya moto, katika ujana hukutana na mambo mengi sana, hasa katika masuala mazima ya kimapenzi. Basi twende nami ili unipate vizuri na kujua kwa nini tunasema ujana ni maji ya moto. Dada Salma. Dada Salma alikuwa ni binti mmoja mzuri sana, binti ambaye ana mvuto, anavutia, ana shepu nzuri kiasi kwamba ukimuona basi lazima utetemeke. Dada Salma alikuwa ni binti akitembea hulinga kama kinyonga vile, shingo yake kama ngamia. Basi watu wengi walitokea kumpenda sana Salma. Salma alikuwa akifanya kazi katika kibanda cha Tigo Pesa, yaani kibanda ambacho kinafanya huduma za pesa, haijalishi ni mtandao gani, Airtel Money, Tigo Pesa, Voda, M-Pesa na kadhalika. Salma alimaliza darasa la 7, lakini Salma Dar es Salaam anaishi na dada yake ajulikane kwa jina la Somoe. Basi Salma katika ufanyaji kazi wake katika kibanda hicho, wateja wengi waliokuwa wakienda hapo, wengine waliacha kwenda katika vibanda vingine na kwenda kibanda cha Salma, almradi tu kupata kumuona Salma. Sema la kweli, Salma ni binti mzuri sana. Basi wateja walikuwa wakimiminika kwa Salma. Alikuwa akitoa pesa na kuingiza pesa kimiamara na akihakikisha bosi wake anapata mafanikio makubwa. Siku moja Salma wakati amefunga ofisi yake na tayari amechukua begi lake akikusanya pesa zote ambazo amefanya mauzo, akielekea stendi kuelekea kwenda kupanda gari. Alipokuwa njiani, Salma ilipita ghafla bodaboda iliyobeba watu wawili waliokuwa wakija spidi sana. Walikuwa wakielekea upande wa Salma alipo. Hivyo Salma alijua bodaboda inaluka madimbwi kwa sababu siku hiyo ilikuwa na mvua kali sana. Kumbe wale hawakuwa watu wema kabisa, walikuwa ni vishandu. Vijana wa sasa huita vishandu, kwani ni wale watu ambao wanakwapua na kuiba vipochi vya watu. Basi Salma alikuwa amebeba kipochi kilichojaa pesa na mauzo ambayo aliyafanya kwa siku hiyo. Ilikuwa hivyo. Basi ile bodaboda ikawa inamfuata Salma kule alipokuwa akielekea, na ghafla yule aliyepanda nyuma akaenda na kukwapua mkebe alioshika Salma, yani mfuko, kipochi chake cha mkononi. Salma Alishtushwa na kuanza kupiga kelele.
Mwizi, mwizi wewe jamani kaka, huyo mwenye bodaboda mwizi, mwizi, mwizi.
Kwa sauti yake Salma wakati anapiga kelele hizo, watu wengi walijaa, lakini waliona kwamba aliyekwapua ana pikipiki, hivyo wale waenda kwa miguu walishindwa kumkimbiza. Ghafla Benivu alijitokeza kijana mmoja aliyekuwa na bodaboda, aliyekuwa akitokea si mbali sana na hapo alipo Salma akielekea na safari zake. Alipokutana na watu wengi aliuliza kwa haraka sana, na wakampa jibu kwamba amekwapuliwa na vijana wale wanaokimbia kule. Basi yule kijana ajulikanaye kwa jina la Juma alimwambia Salma nisubiri. Alimpakia kijana mmoja wa kiume ambaye alijazia hivi mwenye mbavu, huku wakawa sasa wanakimbizana. Basi wakaelekea huko, wakaikimbiza ile pikipiki iliyopora kipochi cha Salma mpaka ilipofika mahara, kwa kuwa Bwana Juma alikuwa akidrive ama akiride ama akiendesha ile pikipiki ambayo ina spidi sana kuliko ile waliokuwa wakitumia wale wezi. Basi alikwenda na kuigonga ile pikipiki ya kishandu na baadaye kuanza kupiga kelele za wizi. Inakuwaje hapo, mbona mnadondoshana jamani? Unajua hawa ni wezi bwana. Hawa ni wezi. Hawa wameiba kule, wamempola kipochi yule dada nani? Ndio ni sawa wamempola, lakini sasa mbona mmewagonga kwa nyuma, si mtawaua? Hapana mzee, usipende kuingilia mambo ya watu. Hawa ni wezi, wameiba.
Wezi, wezi, wezi jamani, hawa ndio wezi wakwapuaje hawa. Hata sisi hapa wanatukwapwaga.
Basi watu walijaa kwa wingi, kila mmoja alisema kwa namna yake. Juma alichukua kile kipochi cha Salma na kukihifadhi, na wezi wale wakaanza kupigwa na mawe na watu waliojazana pale. Na kweli wale walikuwa ni wezi maarufu sana, wanajulikana kama vishandu. Hivyo walipelekwa kituo cha polisi na mmoja wapo kufariki papo papo. Ilikuwa ni hatari sana siku hiyo. Basi Juma akachukua bodaboda na yule jamaa mwenye mbavu akarudi mpaka pale alipo Salma. Ndipo alimkuta Salma akibubujikwa na machozi akilia sana.
Wewe acha tu, nitasema nini mimi kwa bosi? Shilingi milioni 8 mule jamani, mie Salma mie na maisha gani ya kulipa?
Wakati Salma analia huku ameinama, hakujua kana kwamba Juma amerudi na bodaboda akiwa na kipochi chake hakijaibiwa chochote, yani hawajachukua chochote kwa kuwa walikuwa bado wana msafara wa kukimbia. Basi bwana Juma alimshtua Salma. Salma alishtuka sana kuona kipochi chake.
Kaka, hawajachukua simu humo. Hela je? Hela yangu ipo humo kweli humo?
Usiwe na wasiwasi Salma, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi kabisa. Si uliniambia unaitwa Salma we?
Ndio, naitwa Salma. Wako ni naitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Sawa kaka, hawajaiba chochote humo.
Ngoja tucheki, kwa sababu wewe ndio mwenye vitu vyako. Vizuri ungeangalia kama kuna kitu chochote kimeibiwa basi utasema.
Haya kaka, asante, nashukuru. Ngoja niangalie.
Basi Salma alifungua kipochi kile na kutazama. Alikuta pesa zake ziko vile vile na simu zake ziko vile vile. Salma alishukuru sana. Yule kijana aliyepakiwa na Juma, yani bouncer, kutokana alikuwa akielekea huko posta kwa sababu alikuwa ni gateman, hivyo hakutaka maelezo mengi. Baada ya msaada ule aliondoka na kumwachia Juma akizungumza na Salma. Juma alimwambia Salma Angependa kumsindikiza mpaka anapoishi kwa sababu tayari amekwisha changanyikiwa. Salma, mimi naomba nikusindikize kwenye pikipiki yangu mpaka unapoishi. Unaishi maeneo ya wapi wewe?
Kaka, naishi Kigogo. Kigogo, Kigogo. Kunaitwa Kigogo Mbuyuni.
Oho, unaishi Kigogo Mbuyuni.
Ndiyo kaka.
Basi hakuna shida. Sasa panda katika pikipiki yangu, utanielekeza njia alafu mimi nitakufikisha mpaka unapoishi, sawa?
Kaka, nitashukuru sana. Nitashukuru sana kakangu. Da, Mungu akubariki.
Basi Juma alimpakia Salma katika bodaboda hiyo na kumwelekea anapoishi. Walipokuwa njiani, Salma alikuwa akimwelekeza njia za kupita Juma mpaka walipofika. Walipofika nyumbani, kwani Salma anaishi na dada yake ajulikanaye kwa jina la Salome. Kumradhi, alikuwa anajulikana kwa jina la Somoe. Somoe alipomuona Salma anabubujikwa na machozi alishtushwa na kuona Salma ameletwa na pikipiki mpaka pale nyumbani, kwani ilikuwa si kawaida yake.
Ehe, kuna nini tena Salma, mbona hivyo unabubujikwa na machozi? Hapana, hapana dada, huyu kaka amenileta kwa sababu nilipatwa na mkasa. Niliibiwa na wale vishandu wale, lakini huyu kaka amejitahidi kuwafuatilia mpaka nimepata haki zangu, hakijapotea kitu dada, nashukuru. Lakini sasa mdogo wangu, ilikuwaje wewe mpaka wakupole? Dada, ni story ndefu nikikupa. Nilikuwa tunapita pembezoni mwa barabara ili nielekee stendi, ndipo nikaona sasa pikipiki inakuja upande wangu huku na vile vinyunyu. Nikajua labda wanakwepa maji, wala kidogo wakanipola. Mdogo wangu wewe unataka kutafuta matatizo mdogo wangu. Ila hizo tungepata wapi mie dadako, ningepata wapi na maisha yetu haya jamani. Salma, lakini haya tumshukuru Mungu. Kaka karibu.
Asante, habari yako?
Nzuri kakaangu. Da, karibu sana. Ngoja nikutolee stuli basi ndani maana nimevurugwa hapa.
Hakuna shida.
Haya kakangu, karibu, karibu katika stuli.
Asante dada, nimefika.
Ehe, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Juma. Ndiyo, nilikuwa napita tu safari zangu nikamkuta Salma amepatwa tatizo hilo kama ambavyo yeye alikuwa hadisia. Kwa hiyo mimi dada hapa sina mengi zaidi kwa sababu naendelea na pirika pirika zangu. Ningependa nimlete tu huyu akiwa katika mikono salama. Hilo ndio lilikuwa pendekezo langu.
Asante sana. Asante sana, tunakushukuru kwa utu wako. Yaani Mungu amekujalia. Yaani uvukua sura yako nzuri na roho yako nzuri na muonekano wako mzuri. Mashallah, Mungu akubariki. Asante sana kaka Juma. Asante sana.
Asante dada. Salma,
Abe,
mi bwana nakuacha. Na kuomba punguza mawazo kwa kuwa kila kitu chako umeshakipata, ila kikubwa natakiwa uwe makini, sawa?
nimekuelewa Juma, lakini ningeomba unipe namba zako za simu ili nikitulia tupate kuzungumza vizuri, maana umenipa msaada mkubwa sana Juma.
Usijali. Andika tu hiyo, sawa?
Sawa.
0712
Ehe.
17
Ehe.
69
Ehe.
10. Hiyo ndo namba yangu, sawa?
Asante, sawa. Haya, safari njema Juma.
Okay, poa. Poa. Basi Juma aliondoka zake baada ya kumfikisha Salma pale nyumbani. Mambo yalikuwa hivyo. Juma akaendelea na shughuli zake, akabaki Salma na dada yake wakizungumza zaidi masuala ya nyumbani. Salma alimhadisia stori yote iliyotokea na majanga yote yaliyojitokeza. Lakini dada yake Somoe alimshukuru sana Juma kwa kumwambia Salma yule mkaka ni mtu mwema sana. Angekuwa mkaka mwingine angekwambia tu kila kitu kimeshaibiwa, lakini alimwambia ni kaka mwema sana. Basi masiku yakaenda na miezi ikapita, ndipo Salma akaanza mawasiliano na Juma kwa kumsalimia kama kaka yake. Ikifika asubuhi, mara nyingi Salma huwa akimsalimia Juma kwa kumtumia message. Basi Juma hujibu message hizo kama kaka na dada. Lakini siku moja, ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo ilikuwa na wingu tulivu sana, wingu ambalo lilikuwa na manyunyu ya polepole kabisa. Salma alikuwa ametulia nyumbani kwa dada yake. Wakati huo dada yake alikuwa ametoka kwenda kumtembelea bibi yao huko Kimara Temboni. Salma alikuwa peke yake na vinyunyu vile alijiona kama mpweke vile. Hivyo akaanza kuchati na Juma.
Mambo?
Poa tu dada, vipi?
Safi, mzima we?
Mimi nashukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi niko poa. Mbona sauti yako unaonekana kama umelala vile?
Kweli nimeegesha nyumbani. Si unajua vinyunyu vya rafuda. Si unajua tena mi mvua mvua hizi najua siwezi kutoka na bodaboda, si unajua.
Aya, samahani lakini kwa kushtua, kwa sababu najua pengine labda uko na wifi.
Hapana, ongea tu, hakuna shida, mimi niko mwenyewe tu nimesiza hapa, si unajua.
Aha. Sawa, hivi nikuulize kitu Juma?
Niulize tu, hakuna shida.
Samahani lakini kama nitakosea kukuuliza, si ndio?
Usijali, uliza tu, mbona fresh tu, usijali, uliza.
Unajua Juma, nikwambie kitu.
Niambie.
Unajua ile siku kitendo ulichonifanyia, ulinifanyia kitu kikubwa sana. Unajua kwenye pochi mule kulikuwa na shilingi milioni 8. Imagine. Milioni 8 mimi ningeipata wapi? Yaani unajua umenifanyia kitu wewe, kila nikikuwaza, yaani naona wewe ni mwanamume mmoja mwenye moyo wa peke yako Juma. Jamani. Nashindwa hata nikulipe nini. Yaani nikisema pesa, sina pesa hiyo ya kukupata, nikikupa milioni 10 sijakulipa fadhila. Nikisema sijui yani sijui hata nikufanyie nini. Hivi kwani wewe ungependa labda nikufanyie surprise gani ambayo ingekusaidia zaidi, au ungejihisi kwamba nimekulipa katika kile ulichonifanyia?
Unajua nini Salma? Mimi nilifanya tu kama mwanadamu, kwa sababu chochote kinaweza kutokea wakati wowote. Sisi wanadamu bwana. Na kama wanadamu tunaweza tukapata tatizo wakati wowote tukasaidiana. Kwa hiyo isikuumize sana katika akili yako kuona kwamba labda kuna kitu ambacho lazima unisaidie au unilipe. Hapana, mimi naamini Mungu tu atanilipa na atanifanyia wepesi. Au ulikuwa unasemaje dadangu?
Haya, kama mwenyewe umelizika, mimi sina sei. Au labda ngoja, lakini nitakutumia text. Kama utaridhika na utanijibu, sawa?
Hamna shida. Basi Juma alimjibu hivyo Salma bila ya wasiwasi wowote. Lakini Salma tayari alianza, kama unavyojua tena wanawake, kimfanyia wema kukulipa kwake anaona kila kitu hakitoshi. Labda kuna kitu ambacho yeye akikupa kitakidhi malipo ya wema wako. Basi Salma alikaa kama sekunde 30 hivi akaanza kuandika message yake.
Ningependa, samahani kama nitakukosea, ningependa nikuulize, je, una mahusiano yoyote? Kama unayo, Naomba unambie, na kama una naomba unambie, lakini ombi langu mimi, kama utakuwa unayo basi naomba mimi niwe wa pili, lakini kama utakuwa huna basi naomba unifungulie moyo wako ili niwe nawe.
Salma akaandika message hiyo then akaituma. Juma akaona message na kuifungua na kuisoma. Juma alishikwa na butwaa kidogo kuona da, mbona yule dada mrembo sana, mimi tawezana naye vipi mi bodaboda bwana. Basi Juma alivyosoma ile message alivutiwa na maneno yale, lakini kwa upande wake yeye alikuwa anamhofia sana Salma kwa sababu Salma ni binti mzuri, ni binti mwenye shepu na nini. Lakini Juma alikuwa hana mahusiano, hivyo aliona bora amjibu kwa kumwambia, kumtumia message kama ifuatavyo: Ni kweli unachosema, ombi lako naweza nikasema nimelikubali au la, kwa sababu mapenzi yanaumiza sana. Nawe ni binti mrembo, binti ambaye umeumbika na Mwenyezi Mungu amekujalia kila kitu. Hivyo basi mimi kwa mahusiano sina, ila naogopa sana kuumizwa katika maisha yangu, kwa sababu najua mapenzi ya warembo wa aina yako. Lakini usijali, kama uko tayari kupokea moyo wa mnyonge kama mimi bodaboda, sio mbaya, nami nitapokea moyo wako. Karibu sana. Juma akatuma ile message aliyoiandika. Salma alipokea na kuisoma na kujisikia faraja sana. Na mwisho wa siku akasema okay na kutuma caption za love pamoja na furaha zaidi. Basi siku hiyo ikapita na masiku yakaenda na kuendelea. Ndipo ambapo Juma na Salma sasa wakaanza mahusiano ya kuwasiliana kwa simu na kadhalika. Mambo yao yalikuwa matamu sana. Wakaanza kuwasiliana na kuwa karibu. Mara Juma ikifika muda wa kufunga ofisi ya Salma ya Tigo Pesa ambapo anauza, Juma umfata Salma na kumpeleka na bodaboda mpaka kwa dada yake. Dada yake ambaye ajulikane kwa jina la Somoe. Siku moja Somoe, dada yake na Salma, alimuuliza Salma walipokuwa wako nyumbani.
Ehe, mdogo wangu, mimi sikuelewi. Mbona huyo yule mkaka alikusaidia? Naona kila siku, kila siku anakuleta, kila siku anakuleta. Kwani vipi? Mna mahusiano sasa hivi? We dada we. Nimetokea tu kumpenda yule mkaka. Yaani mkaka ana moyo mzuri. Mimi sijapata kuona jamani. Imagine ule msaada wa siku ile. Ukiachana na hilo, yaani ule mkaka ana mambo mengi. Dada. Sijampa bado lakini. Sijampa na yeye wala hana haraka. Unanishauri je dadangu? Umesema hujampa? Mpe babu, mpe mapema, mpe, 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 mpe fadhila zake. Usikii? Mpe. Wale ndo wanamume wenye moyo. Kweli dada.
Basi mazungumzo hayo yalikuwa kama hivyo baina ya Salma na Somoe ambaye ni dada yake. Basi Juma kama kawaida yake, wakiwa wanachati meseji za mahaba, lakini bado hawajawahi kukutana kimapenzi. Siku moja Salma alimwambia Juma wakutane sasa, lakini hakupenda wakutane nyumbani kwa Juma. Walipenda watafute sehemu ambayo ina lodge nzuri, wangependa kwenda hapo na kupumzika. Ndipo siku hiyo ikafika. Ilikuwa siku tulivu sana ya weekend. Salma akampigia simu Juma.
Halo?
Niambie Salma.
Wewe Usipende kuniita Salma bwana. Sema niambie mpenzi au honey au baby.
Ai, niambie bibi wangu.
Poa, nikwambie kitu.
Niambie.
Najua mi leo nataka siku nzima nijifungie ndani na wewe. Unalionaje hilo?
Ni kweli Salma unachosema mpenzi wangu, lakini nikwambie kitu. Unajua hizi bodaboda za watu alafu kesho ndo hesabu. Da, tunafanyaje sasa?
Ni kweli unachosema, lakini anyway usijali. Mimi nitakuboost hapo 20,000 na nini. Utapeleka hesabu. Kwani hesabu shilingi ngapi?
Hesabu kama shilingi 50,000 hivi.
Okay, sasa anyway, we sasa hivi una shilingi ngapi?
Mimi sasa hivi na kama 40,000 hivyo. Leo nitaka nikapambane nipate hiyo 10,000 ili jumishe iwe 50,000.
Sawa. Sasa nisikilize basi nikwambie kitu. Kitu ambacho natakiwa kukifanya, mimi naomba leo tuende sehemu tukapumzike mimi na wewe, sawa?
Alafu
hayo masuala mengine kesho ukitaka kupeleka mimi nitaclear. Leo nitakupa shilingi 20,000 alafu usijali, mimi nitakusupport, usijali. Sawa mpenzi wangu?
Okay, poa. Kwa hiyo tunaelekea wapi?
Kuna sehemu moja hivi ningependa twende kule Sinza, iko poa sana hiyo sehemu. Usijali, mimi kwa leo nitagharimu. Mimi napenda tu niwe na wewe leo kutwa nzima. Najisikia faraja Juma.
Haya bwana Salma, hakuna shida. Basi baada ya hapo Juma akachukua bodaboda yake na kuelekea kwa Salma. Juma alipofika karibu ya Salma pale anapoishi kwa dada yake, Juma alipagawa sana kwa kumwona Salma amegonga vidude vyake. Vijana wa sasa husema amedamshi kinoma, ametokelezea kwa kweli. Amevaa nguo ambazo zimemfiti na zenye kumvutia sana. Juma alimsahau Salma sababu Salma alikuwa na shepu nzuri, alikuwa na umbo zuri, alikuwa anatisha sana kwa kweli. Juma alipofika pale alishtuka kidogo, akamwambia Salma.
Ndo mimi bibi wangu, umenisahau leo?
Juma akasema hapana, sijakusahau mpenzi wangu. Unajua nini? Unajua wewe ukivaa unatokelezea sana.
Ni chumba kama kweli nimetokelezea.
Juma akapeleka mdomo wake katika paji la shavu la Salma kisha akamchumu.
Asante bibi wangu. Nipande twende.
Hamna shida, panda. Basi Salma akapanda bodaboda hile na kuelekea huko katika maeneo ambayo walipanga kukutana. Basi huko walikutana baina Salma na Juma. Juma alikuwa ni kijana bodaboda, lakini ni kijana ambaye mtundu sana kama unavyojua vijana wa Kizalamu hawa, ukaja ndoni huko basi hujua mambo mengi sana. Basi vile vile na Salma alikuwa ni mtu ambaye vitu anavijua, ni mtoto wa mjini hasa. Basi katika uwanja huo wa Old Trafford kulikuwa na mechi nzito sana, mechi ambayo ilifanyika kwa ubunifu mkubwa wa kila aina. Kila mmoja alijaribu kutoa mafunzo ya kocha wake na kuonyesha fainali hiyo ilikuwa ni ngumu na kutopata suluhu, kwani kila mmoja alicheza mpira wake. Yupo ambaye alicheza samba na yupo ambaye alicheza mpira wa counter attack. Basi mambo yalikwenda na siku hiyo ikaisha, iliyofanya Juma na Salma wakutane kimapenzi. Basi masiku na miezi ikaenda, mapenzi yao yakadumu sana. Juma alikuwa anaonyesha ukaribu sana kwa Salma. Kila siku alihakikisha anakwenda pale nyumbani na kuacha hesabu ya kula. Ingawa Salma alikuwa anafanya kazi katika ofisi za Tigo Pesa, Amana, ofisi za miamala hizo, Basi Juma alikuwa akienda pale na kuacha pesa ya kula kila siku kana kwamba ni mkewe. Yaani walikuwa wamekuwa karibu sana sana. Maisha yakawa yanakwenda hivyo. Siku moja Juma alikwenda kwa Salma anapoishi pale kwa dada yake. Alipofika pale akamkuta dada yake na Salma. Hapo ndipo yalipoanza mazungumzo baina ya watu watatu hao. Juma, shemeji yangu, nikwambie kitu. Sawa shemeji. Unajua nyinyi sasa hivi mnapendana sana. Na mapenzi yenu nyinyi, mi naona bora muwe mke na mume tu. Ulete barua hapa muoane. Au wewe unalionaje? Shemeji, unachosema ni jambo la kweli kwa sababu tumekuwa muda mrefu sana marafiki na kweli tunapendana hasa, lakini tunatakiwa tujipange vizuri ili mradi tupate kuoana. Au unasemaje wewe shemeji? Nisikize nikwambie shemeji yangu Juma, sawa? Ni kweli kwamba uchukue muda, lakini ni swala dogo tu kwa sababu huyu mimi naishi naye mimi. Wazazi wamekwisha fariki, umeona? Ila bibi yetu yupo pale, lakini yule ni bibi mdogo aliozaa baba. Sasa sidhani kama kuna kesi yoyote. Utaleta barua hapa, mimi nitawaambia baadhi ya wajomba watakuja hapa, watasoma barua, then tutapanga taratibu siku ya harusi ili muoane. Mimi hakuna shida katika hilo, nimekusikia shemeji.
Ehe, Salma, wewe unasemaje? Kweli dada, unachosema mimi siwezi kukupinga dada yangu, kwa sababu wewe ndo mimi na mimi ndo wewe, na ukizingatia Juma ndiyo roho yangu, ndiyo moyo wangu babu. Nafanyaje kwa mfano? Napingaje?
Basi Salma alitamba pale mbele ya Juma. Juma alinama chini na kufurahi sana kuona penzi limenoga. Mapenzi haya. Basi mambo yakaenda hivyo. Siku hiyo ikaisha, dada yake na Salma akatenga chakula wakala, kisha Juma aliaga na kuondoka. Juma alipokuwa anakwenda nyumbani kwake alikuwa na furaha sana siku hiyo, kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo matarajio yake yalikuwa yakielekea kuwa mazuri. Juma alifurahi sana kwa sababu aliona kwamba muda si mrefu anakutana na mtoto mmoja mrembo sana ajulikanaye kwa jina la Salma. Ndoto ya Juma ilikuwa inakaribia kuwa na mke ambaye mwenye muonekano mzuri, mwenye mvuto na kadhalika. Juma alifurahi sana. Basi masiku yakaenda. Siku moja wakati Salma yupo katika ofisi yake ya Tigo Pesa, ilikuja gari moja aina ya Aria. Ilisimama na alishuka kijana mmoja kwa lengo la kutaka kufanya miamala. Kijana huyo alikuwa anajulikana kwa jina la Bakari. Alikuwa akifanya kazi TRA. Alishuka mpaka pale katika ofisi ya Tigo Pesa ile, ndipo alimkuta Salma kama mhudumu pale. Alipaki gari yake Alia na kutoka na kwenda kutoa shilingi 750,000. Alipofika pale alianza kumsalimia. Mambo vipi?
Safi tu. Mzima wewe?
Mimi niko poa. Sorry dada, unaitwa nani sijui?
Mimi naitwa Salma.
Okay, anyway, mimi naitwa Bakari. Sasa naweza nikapata muamala wa M-Pesa hapo kwa sababu nilikuwa nahitaji kama 750,000 hivi.
Ipo hata ukitaka zaidi. It's not a problem.
Okay, right. Basi naomba hiyo issue sawa?
Sawa, nimekuelewa. Namba ya wakala ni hiyo hapo. Utaandika hapo, utatoa, ukishatoa niambie. It's okay.
Basi sawa.
Basi Bakari akafanya muamala huo, na baada ya kufanya muamala, Bakari alivutiwa sana na Salma. Kama unavyojua tena wanamume wakiona jambo basi mara nyingi huwa wanashikwa sana vibaya. Basi Bakari alitokea kumtamani tu Salma. Alivyomtazama maumbile yake, sura yake, sauti yake, basi Bakari kama unavyojua tena, Bakari ni bosi TRA, anafanya kazi. Si Bakari akavutiwa. Na Salma akawa anamwangalia sana Bakari. Hivyo Bakari hakusita, akasema anyway, ngoja nijaribu zali langu kumwomba namba ya simu, akinipa it's okay. Okay, sorry dada. Ungenipea namba ya simu hivi sometime naweza nikamtuma mtu hapa ili aje kutoa pesa nikakupa maagizo.
Haina shida basi, ngoja nikuandikie kwenye kimemo hapa maana niko busy kidogo, kuna miamala hapa fulani nafanya.
Okay, anyway, niandikie tu fast hapo. Basi Salma alichukua namba ya simu kuandika na kumkabidhi Bakari. Bakari akachukua ile namba akaondoka nayo. Huku nyuma Salma akaanza kuzungumza peke yake moyoni. Akasema, Mungu wangu, huyu sasa ndiye mwanamume ambaye nahisi anafaa kuwa mume wangu na sio Juma.
Mwanamume ananukia, mwanamume handsome, mwanamume ana mvuto, mwanamume akicheka yani mwili wangu wote unasisimka. Akinibipu tu, akinipigia tu simkatalii. Yani huyu sasa ndiyo mume wangu. Nasema ule ukweli, handsome boy. Sio Juma yule naye, boda boda, oh, dada naye, oh, mole moane mwana. Anantia nuksi tu. Tuane mimi na boda boda jamani. Lakini Juma lakini ana msaada, lakini huyu mkaka akiingia laini tu Juma nimemwaga.
Salma anaongea kimoyomoyo hivyo huku akimwaza Bakari na kuanza kumsahau Juma katika kichwa chake. Hali ya hatari sana juu ya mapenzi haya. Kweli ujana ni maji ya moto. Basi Salma baada ya kuzungumza maneno yale hakukaa muda mrefu sana, aliona simu yake imeingia namba ngeni ikituma message ikiandikwa "It's me Bakari", yani ni mimi Bakari. Salma alivyoiona ile message akasema naam, ameshaingia laini huyo. Akafurahi sana. Basi Salma akaanza taratibu kuanza kuchati na Bakari. Akaanza kuchati naye kwa kusalimiana naye na kubadilishana naye mawazo kama ilivyo ada watu ambao mnafahamiana. Bakari alianza kuingizia taratibu kuonyesha dalili za kumtaka kimapenzi Salma. Lakini Salma alionyesha kuwa kama anagoma goma hivi ili kumtikisa kidogo Bakari. Kwani Bakari alikuwa ni bosi, anafanya kazi TRA, ni mvulana mmoja handsome, anapata kila kitu kwa sababu mshiko anao. Basi mambo yalikwenda hivyo. Salma akawa anachati na Bakari. Ikafika wakati sasa Salma akawa amezoea kuchati na Bakari. Siku moja Salma alimuomba Bakari waonane. Bakari alimkubalia na kumwambia okay, sio tatizo. Mazungumzo yao yalikuwa kama ifuatavyo.
Alo, Beka, mambo?
Poa, inakuwaje?
Freshi bwana, niliomba weekend hii tuonane kidogo na mazungumzo na wewe.
Hakuna shida, tutaonana. Lakini ningeomba unifuate Secret Hotel pale, kwa sababu nitakuwa na kikao baadhi ya watu pale. Nikimaliza kikao by saa 6 nadhani nitakuwa free. Itakuwa ni right place ambayo tunaweza tukakaa tukazungumza.
Okay, anyway, hamna shida.
Aya, asante. Siku njema.
Nawe pia uwe na siku njema.
Hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo baina ya Bakari na Salma. Wakati huo Juma huku wanaendelea kama kawaida kuchati na mkewe mtarajiwa ajulikanaye kwa jina la Salma. Juma tayari amewaambia ndugu zake kwamba kuna chombo nimekipata nataka nikakioe. Wakati huo Salma ubongo wake umefunua kumuona Bakari na kumtaka kimapenzi. Tunaposema ujana maji ya moto, haya ndiyo maji yenyewe sasa yanayochemka katika jiko la gesi. Basi siku hiyo ikafika, ndipo Salma aliamua kuelekea huko Secret Hotel. Wakati huo alinunua laini nyingine kabisa, na ile laini ya Juma aliizima na kuchukua laini yake mpya na kuiweka katika simu ili kuwasiliana na Bakari. Salma alipofika Secret Hotel pale alikutana na Bakari akiwa amenyuka suti moja matata sana kutoka Ufaransa. Kwa kuwa Bakari alikuwa ni bosi wa TRA, alikuwa akifanya kikao na vijana wake pale, na baada ya hapo aliamua kwenda kukutana na Salma. Hivyo alimwambia Salma amsubiri somewhere na agize chochote anachokihitaji. Salma alichanganyikiwa sana kwa kuona da, hili ni bosi, lakini ukiachana kuwa ni bosi ni handsome boy. Yani this is my choice, huyu ndiye chaguo langu. Kusema la ukweli, ndani moyo wa Salma amempenda sana Bakari kwa mwonekano, ukiachia mbali kuwa na uwezo wa kifedha. Basi Salma yeye akamsubiri Bakari. Bakari alipomaliza kikao chake akaelekea mpaka ambapo Salma yupo. Salma, mambo vipi?
Safi tu, mambo.
Shwari. Da, nimekuweka sana eh?
Hapana, sinajua uko busy jamani. Uko busy, najua uko busy kikazi.
Okay, anyway, umeshaagiza kila kitu?
Ama nimekula tu mchemsho hapo kidogo. Najua nimekunywa na nani hapo kidogo Red Bull. Nadhani it's enough tu bwana. Au
Hapana bwana. Kwa hiyo ulivyokula vinatosha kweli?
Bakari, Bakari. Unataka nivimbilwe jamani? Inatosha. Na wewe.
Okay, anyway, sasa nisubiri dakika moja hapa na naenda kutia gari yangu mafuta hapa, kwa sababu baada ya kikao kuna sehemu nataka niruke mara moja. Kwa hiyo ngoja nitie gari yangu mafuta hapa afu then nakuja, sawa eh? Basi unaweza ukaagiza anything else, unaweza ukaagiza kitu kingine, sawa?
Sawa.
Basi Bakari alitoka nje na kuchukua gari yake aina ya Aria na kwenda kuongeza mafuta. Na wakati huo Salma akimtazama Bakari kwa tabasamu. Alivutiwa sana na Bakari na alichanganyikiwa juu ya Bakari kwa kweli. Salma, ilikuwa ni siku hatari sana kwa upande wa Salma, kwani kweli moyo ni kichaka, moyo hubadilika badilika jamani, na mapenzi ni hatari sana. Basi Salma akawa anamwangalia Bakari akitoka, alikuwa akitabasamu sana, tabasamu ambalo lilikuwa ni zito kwelikweli, na akisema moyoni,
Huyu ndio mume wangu. Nakwambia hata kwa mganga nitamwendea. Nimempenda kila kitu. Anavaa kwanza nguo zinamvutia kama enga. Yaani ukiweka tu imenasa. Ana sura yani yenye mvuto. Yani Juma hapa afe tu kioro, mimi sina hata muda naye tena. Yani lakini kubalia huyu kufanya naye kila kitu. Yani Juma atajua dunia ilivyo.
Salma akiwaza na kuzungumza mwenyewe juu ya kuanza kumwaga Juma na kusahau wema wake wote wa Juma. Mambo yalikuwa mazito siku hiyo. Upande wa Juma, kwa kuwa alizoea kumpigia mara nyingi sana Salma, alikuwa akipiga simu na kuona simu inaita lakini haipokelewi. Kumbe simu ile ilikuwa imeachwa nyumbani.
Hivyo dada yake Somoe alipoona simu inaita ya Salma na ajui Salma amekwenda wapi, alichukua ile simu na kuizima kwa sababu aliogopa jinsi gani atamjibu Juma. Basi Juma alijua tu labda Salma kuna ubize tu anafanya, labda kazi za nyumbani ama kadhalika, kwa sababu ilikuwa ni siku ya weekend. Juma hakuchukulia chochote kibaya, ila yeye alichukulia tu kwamba ni weekend, labda ndio maana imekuwa hivyo. Basi mara muda si mrefu Bakari akarudi kuweka gari yake mafuta na kuanza kuzungumza na Salma. Niambie Salma, mambo vipi?
Poa, uko poa?
Ya, niko poa. Umedamshi? Umedamshi sana Salma. Bana, umeshakunywa kinywaji kingine chochote?
Hapana bwana Beka, mimi sipendi kunywa sana. Unajua mimi napenda tu kuchiri tu somewhere, tunafanya mazungumzo na unajua kunywa mapombe ya mimi siyawezi. Mimi nakunywa tu Red Bull, nakunywa labda Amarula.
Agiza basi, hakuna shida, hakuna shida. Hakuna shida bwana. Wewe una wasiwasi gani? Wewe agiza tu. Agiza tu, yani usijali yani kuhusu bili, we agiza unachokijisikia kuagiza, agiza, sawa?
Nimekuelewa. Waiter, waiter, we waiter. Waiter.
Hey. Nakuja dada, nakuja, nahudumia kidogo. Nakuja sasa hivi dada, eh? Nivumilie kidogo.
Okay, sawa.
Mara kidogo waiter akaenda pale na kumhudumia Salma kile ambacho alichukua na kihitaji. Baada ya hapo mazungumzo yakaendelea baina ya Salma na Bakari. Salma, niambie mambo vipi? Mrembo, binti moja mzuri sana we, binti mwenye mvuto, lakini binti ambaye da unanivutia sana. Unajua siku ile nilivyokuja kufanya miamala pale, ndugu yangu nilichanganyikiwa sana. Unajua you are beautiful, we mzuri. So siri yani, of course nilivutiwa sana.
Ushaanza hivyo Beka, ulichovutiwa zaidi nini?
Unajua sura yako afu na dimples fulani hivi unajua. Yaani wewe sio poa, yani sio poa. Naamini sasa yani wewe unaweza ukawa ndio type yangu yani of course da.
Beka, unanitafuta undani wewe. Lakini Beka, nikwambie kitu.
Niambie.
Mimi ningependa leo tungekuwa sote mpaka asubuhi, afu mimi kesho naondoka zangu kazini, wewe unaenda zako kazini, au ulikuwa unasemaje Beka?
Ni kweli, lakini sasa kuna kazi za kuandika andika sana usiku, nitakubuguzi, inabidi tu enjoy dakika kadhaa alafu then mimi niondoke. Ulikuwa unasemaje?
Sawa, lakini kama uko busy sana, it's anyway, tuta arrange siku nyingine, au ulikuwa unaonaje?
Basi sawa. Hakuna shida, sawa. Basi hayo ndio yalikuwa mazungumzo yao. Basi mazungumzo yaliendelea na kufika mahara sasa Salma anapaswa kurudishwa nyumbani kwa gari ili mradi kesho awahi kwenda kazini, na vile vile Beka anapaswa kurudi nyumbani kwake. Basi mambo yanaendelea hivyo. Beka akachukua gari yake na kumpakia Salma na kuelekea kwake kumpeleka nyumbani kwa dada yake. Salma alijisikia fahari sana kumwambia Beka amfikishe mpaka kwa dada yake, ili mradi tu dada yake amuone na mambo mengine yaendelee kama unavyojua tena wanawake. Basi Beka akampakia Salma kwenye gari mpaka kwa dada yake maeneo ya Kigogo hapo. Alipofika pale, ile gari ya aina Area new model ilipofika, ilikuwa inaingia katika kiwanja cha dada yake na Salma anapoishi pamoja na Salma. Somoe alishtuka kuona gari nzuri inakuja maeneo ya kwake pale. Alishtuka kidogo, mara kidogo akaona sura ya mdogo wake, yani Salma.
Na kutazama upande mwingine akakutana na kijana mmoja, yani Bakari, kwa kifupi tunamwita Beka. Alikuwa ni kijana mmoja handsome sana, ni kama shonde shonde fulani hivi. Somoe akaanza kuzungumza kimoyomoyo. Mdogo wangu sasa mwaka huu naona nyota imemwakia. Si hatari jamani. Haya, Juma wa watu atajinyonga sasa. Basi akashuka. Bakari akashuka na Salma akashuka. Salma akaenda mpaka pale kwa dada yake.
Dada, sasa hizi? Salama mdogo wangu, vipi? Safi tu. Dada samani, mimi sitaki tena maswali mengi hapa na kutambulisha. Huyu shemeji yako anaitwa Bakari, yani Mr. Beka. Umenielewa? Sawa mdogo wangu, hakuna shida.
Sasa hizi dada?
Salama, mzima we?
Mzima. Vipi hali? Uko safi dadangu?
Niko poa.
Mimi naitwa Bakari, unaweza kuniita kwa kifupi Beka. Lakini nina haraka kidogo, utanijua siku nyingine kama alivyokutambulisha mdogo wako kwamba mimi ni shemeji yako.
Sawa, asante. Karibu sana Bakari.
Sawa. Sasa sikiza dada, utachukua shilingi 50,000 utaweka vocha, sawa?
Sawa, sawa shemeji yangu.
Mambo yalikwenda hivyo. Bakari akaendelea na kuchukua gari yake na kuondoka na kumwacha Salma na dada yake Somoe wakicheka kwa pamoja.
Ehe, halo. Mdogo wangu ushaanza mambo mengine. Huyu nani tena? Huyo Beka, Juma mimi nitamwambiaje? Na tushapanga mipango ya ndoa mdogo wangu.
Nikwambie kitu dada. Yaani sema la ukweli, huyu Beka mimi naona ndo chaguo langu sasa. Awe mume wangu, sio Juma tena jamani.
Alafu nikwambie mdogo wangu,
Juma alisumbua kwenye simu akikutafuta.
Akija mimi namwambiaje?
Dadae, mimi yani Juma kuwa mume wangu Juma.
Huyu nakwambia ndo chaguo langu mie dada. Yaani huyu nakwambia, weacha ndo chaguo langu sana kwambia. Mimi nakwambia kutoka moyoni. Ile ndo chaguo langu. Yaani mimi Juma. Sijui.
Ndugu mpenzi msikilizaji, basi walikaa pale na wakafanya mazungumzo marefu sana baina ya dada yake Salma na dada yake Somoe. Salma alikuwa akimtambulisha Bakari na kumwambia kwamba yule ndiyo chaguo lake, kama ambavyo mazungumzo umeyasikia. Somoe alikuwa na mashaka sana na kumwaza Juma kwa sababu Juma tayari amesha fall in love, yani ameshaingia katika dimbwi la mapenzi na Salma. Mambo ni mazito kweli kweli. Basi Beka alipofika nyumbani kwake, alipotoka kumpeleka Salma kwa dada yake, alipoingia katika geti ya nyumba yake, akaingia mpaka sebleni na kwenda kukoga na kukaa sebleni. Beka ni gentleman ambaye bado hana mke, lakini ana mtarajiwa wake ambaye anasoma Marekani. Huyo ndiyo kipenzi chake Beka, yani anampenda kupindukia. Na baada ya masomo, matarajio ya Beka ni kumuoa msichana huyo ajulikanaye kwa jina la Husna. Huyo ndiyo tarajio la Beka. Beka anampenda sana Husna ambaye kwa sasa yuko Marekani anasoma, na sio Salma. Ila Beka anataka kumtumia Salma kama kipozeo, wakati huo akimsubiri Husna kwa ajili ya kufunga ndoa. Lakini maskini ya Mungu, kama unavyojua tena, ujana ni maji ya moto na mapenzi yanarani dunia. Salma jicho lake lote lipo kwa Bakari, yani anampenda Bakari kuliko Juma. Aliyekuwa hajui chochote kwamba Bakari ana mpenzi wake ajulikanaye kwa jina la Husna ambaye ndiyo anatarajia kufunga naye ndoa. Ndugu mpenzi msikilizaji, kipi kitatokea hapo?
Baina ya Salma na Juma pamoja na Bakari? Na je, kitu gani kitafata upande wa Salma? Na nini dada yake na Salma yaani Somoe atamshauri mdogo wake Salma juu ya Juma? Lakini je, Juma anajua chochote kuhusu mahusiano ya Bakari na Salma? Lakini Juma pia hajui chochote kwa nini simu yake haikupokelewa siku hiyo. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel hii, hii ni Mengi Simulizi. Mtunzi wa simulizi hii ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki. Lakini nakuomba usubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Na kuomba usisahau kuangalia sehemu ya pili ya simulizi hii, simulizi ambayo itakupa mafunzo makubwa juu ya mapenzi na jinsi gani vijana tunachanganyikiwa sana, hasa katika maamuzi ya kumjua yupi ni sahihi na yupi si sahihi. Basi usikose sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri kabisa iliyoletwa kwako na mwana simulizi ajulikanaye kwa jina la Mengi. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu tena.